Unakuwa unapata dalili zote za kama mjamzito ila sio mjamzito, na dalili hizi huwa zinatokea mapema tu unapokuwa unakaribia hedhi. Na wanawake wengi watakwambia kwamba kila nikimaliza ovulation kwa unapata vizuri, ila najikuta napata dalili zote za kama mjamzito, na kila nikipima naambiwa kwamba mimi sio mjamzito. Hii ni mojawapo ya dalili ya awali ya kwamba homoni ya progesterone ipo kwa kiwango kikubwa. Hivyo unapokuwa unamaliza kile kipindi cha ovulation, ukiwa unajiandaa kuingia kwenye kile kipindi cha kupata tena hedhi nyingine, huwa unajikuta unapitia changamoto hii. Kwa hiyo ni mojawapo ya mabadiliko ya awali, ila ili uweze kudhibitisha kweli ni hii homoni ya progesterone inapitia changamoto au ni homoni hususan ile ya maziwa au ni homoni nyingine inayopelekea unapata dalili hizi, ni vyema ukafanya vipimo vya hormonal profile ili kugundua kweli ni changamoto ya kihomoni au sio changamoto ya kihomoni. Na nasema hivi kwa sababu gani? Nipo naye katika safari ya kuitwa mama. Huenda umeshapima ukaambiwa kweli homoni ya progesterone inapitia changamoto. Tuna utaratibu mzuri sana ambao umeshawasaidia kina mama waliopitia changamoto hizi na wakafanikiwa kwa urahisi tu ndani ya programu zetu ambazo zinaenda ndani ya siku 30, 60 na wengine wakienda ndani ya siku 90.